So hello guys, welcome to the Open Mic Podcast. And I'm your host Brian Caspian, and I'm here with
Big Baba 037 himself, and we have two guests today.
Yeah, we have here
Faith.
Faith
Kidi 040
Kidi 04.
mwenyewe.
So would you rather snitch on your boys or cheat on your girlfriend?
Wewe nisiwadanganye. Mimi na snitch your boy. Wallahi sikudanganya. Ona, siwezi vunja relationship yangu juu ya kijana bwana ndugu yangu tulipatana na wewe campus. Nimemaliza na wewe miaka 2. Utaenda ba uko na mabeshte wako ulisoma naye kutoka class 1 hadi class 8. Umemaliza umeenda naye high school moja. Mimi udem nimemshikilia, mimi nikiachana ona mtu kama huyu sasa niachane naye kasi
Kwani mna date?
Tulia tu.
Huku ngoja ukuje, kwani watu mna date bwana?
Tulia tu niseme example. Dem kama huyu, ona vile dem ameiva. Alafu ati boy atokee tu sura tu kama ya Big Baba hivi, mtu amenona tu ovyo ovyo tu.
Mtu amenona.
Ati sasa ni mtetee niachane na huyu dem. Mimi naye ndugu yangu. Acha tu nikusnitch
Wewe imagine unaweza kuwa unang'ang'ana ku maintain your relationship yako na huyo dem. Na huyo dem wewe ndio una maintain. Yeye pia ako pahali pengine.
Ako pale pengine.
Wewe unapata umeharibu morio over
Mimi acha tu
Juu ya dem.
a lady who is not worth it.
Ana choose bitches.
Mimi naye better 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 better.
Bros before hoes.
Mimi nitatetea dem yangu bwana.
Tetee manzi yako.
Sikudanganya.
Huyu ni simple. Mimi najua.
Bwana, kupata love si rahisi.
Huyu ni
Ah, mnatafuta love. Watu wanatafuta pesa, mnatafuta love.
Haya, sawa. Wewe jite.
Kuna jamaa anatafuta kuna Mkenya sasa anaendesha Kuna Mkenya anaendesha Aston Martin.
Unajua, hii ni mnadanganya watu social media. Kijana anapendwa. Haya, sawa. Unaona maboy tunakuwa na ile fact ya ati huyu boy, huyu dem kwa mbogi tunaambiana tu dem, ai mimi siwezi simp nini. Bwana enda DM huyu kijana analia machozi. The fuck.
Big Baba.
Jo,
WhatsApp yangu iko na chat mbili.
Mimi niko sure sahii hata simu yako tukishika ama chat zako Umepin Una simu.
umepin mama unatuambia nini?
Ama tunaweza angalia your last three messages.
Angalia.
Tuangalie tu. Sawa.
Ni mimi mwenyewe najitext alafu Haya, angalia.
Wacha tuangalie your last three messages. Haya. Tuone three messages. Haya.
Haijana delete message juu afiche wewe.
Hakuna bwana.
Hebu tuone ingine. Next.
Ah, ni my nigga. Haya.
Tutafute ya dem, tunataka dem.
Si ndio hakuna dem, ni huyu hai.
Ai, ni Big Baba.
Leta hii simu.
Ona, huyu jamani kijana wangu. Ona kuna simu mbili za fuck mbili.
Wanasema usiamini mwanaume ako na simu mbili.
Ona, Ona, una feel aje? Una snitch dem best yako ama utatetea chali yako?
Tetee chali yangu.
Simple. Bwana, mapenzi ni ngumu, ona msidanganywe social media.
Mimi
Lakini ladies nafahamu mtetee machali zenyu, lakini wanaume
Ai,
Lakini mwanaume bana.
don't snitch on your another man.
Bwana.
Mbona una snitch?
Bwana.
Snitch.
Mimi na siwezi.
Wanaume ni wabaya.
Wanaume ni wabaya. Wewe wanaume washaifanya nini ndio unasema wanaume ni wabaya?
Ni wabaya. Wanaume ni sina experience.
Uko na experience?
Ona Big Baba,
Unajuaje ni wabaya?
Ni wabaya hata kama ukiona tu wanaume.
nikuulize kitu. Una feel reason gani inaweza fanya udampu dem?
Dem, ni mdam.
Eh, reason yako.
Ile thought tu ya huyo dem alinidanganya.
Thank you, very important.
Yaani so long as tu nimejua tu msichana amenidanganya tu kitu kidogo, huyo dem anaweza kuua mzee.
So unamdump. I like hakuna vile unaweza amua umfikirie labda umforgive.
Una forgive?
As long as forgive.
Ona kuna kudanganya na kuna kucheat. Kuna ile ya babe nakuja na asikuje.
Yes, kudanganya.
Ai ni nini?
Yes, kudanganya. Kudanganya ni ile nimesema hadi amesema amefika Eldoret na kwa nyumba.
Ona
Hiyo ndio kudanganya.
Sikia, acha nikwambie, uko na dem then umechukua labda keja kwa Morio. Umepiga usafi. Unajua ile kupiga usafi ni unatengenezanga hadi unatandika malazi unarudia kuitandika. Then ukirudi unapata odem anakutext anakwambia mkami, umevaa, umeoga. Umwambie hadi mamorio wako wategee nje wataone ukichukua msee.
Msichana akuja tu apate nikinuka jasho.
Usikii mimi nishaifanya, nishaikuwa hivyo. Ile like umepanga like unataka kuimpress mama na kuja. So umejipanga hapo msee, nimeenda Though Si kwamba keja.
Yeye anafaa kuja atengeneze nyumba.
Ilikuwa tu mtaani, mimi nimejipanga, nimenunua hapo kachiko kwangu, juice iko hapo hivyo.
Lakini si ulikula.
Sasa mwenye hakukuja. Kwanza hata niseme ilikuwa gharama, usikii buda nilikula. Mbona nisikule sasa? So niliona tu imeni waste. Ndio nilikuwa nataka ni mbambe.
Niliwahi kuwa na boys wangu fulani alikuwanga simu. So boys ni wale maboys wenye tutaenda kushow off kwa dem. So alikuwa amekufianga dem fulani. Kabonga bonga na ule dem. Dem akasema niko na come Friday. Boys akampigia Friday kitu saa moja, saa moja. Yo unakaa?
Niko hadi huku hivi stage. Niko nakuja. Boys ni nani? Kanaambia Yujo twende. Tukafika. Boys akashika njiva, akashikashika masmoothie, soda soda, tukuku piece kidogo kidogo. Tumefika kejani, tumechill, tumepiga piga story. Tukafika saa 3. Akapiga simu. Ndio akamwambia niko na kama. Ah, boys ako tu sawa. Ah, ikafika saa 4:30. Akapiga koli ya kwanza washiki. Koli ya pili hawashiki. Piga koli ya tatu, dem akashika akamwambia usikii nimeenda sherehe.
Na amenunua hizo masheti zote.
Si tulikula.
Njiva.
Wale boys mwenyewe hakukula. Mimi na mori wangu tu fulani akatuita tu yo. Ndio tukule bana.
Wow. But unajua inafika point ingine kutrust madem tena inakaa kitu ingine awkward sana.
Una trust wewe dem mwenye uko naye unamtrust?
Azina ufai trust them.
Hmm?
Unamtrust?
Niko na Ejo amekubali kustay, si na mtrust.
Wow.
Like inafikanga point ingine bana, nilijidanganya. Wewe Caspian unajua dem nilikuwa na date. Bwana, mimi naweza mtaja kwa kamera lakini acha tu. Watanisue.
Ongea ikutoke.
Yo, ona, udem aitwa Nina, acha niseme jina. Bwana, nilijipa. Sikia kujipa. Iko point yenye uko na chwani, unaona better umpatie yeye. Bro.
Mapenzi imekuumiza eh.
So, kumbe sijui wazazi ama nitasema fuck off hiyo mambo ya sijui ukoo ama nini. Ikatokeanga sijui.
Wewe ulikuwa una date mtu wa ukoo yako?
Si usikie nikwambie si ukoo.
Uko.
Ile kitu ati sikia ati shosho yangu na babu ya babu ya babu yake sijui wako na ukoo. The fuck. So
Kwani wacha niulize tu swali kwanza. Kwani mlikuwa mshaenda mpaka kwa wazazi?
bwana, nikwambia mapenzi serious, wewe sinakwambia.
Introduction ilikuwa ishapigwa.
Ile yenye unaambianga mzazi ndio nisikuletee wasichana wengine wengine, acha nibaki na huyu.
Sasa kupeleka huko unapata ni ukoo yako.
Sikupeleka. Like tumepush, mokoro anajua, hadi kwao wanajua, unaona. Oh, kumbe mama yake ameamua kuwa DCI. Kafuatilia nini sijui nini, akapigia mokoro wangu sijui nini. So chini ya maji wakaongea sijui ode majovi ataniacha. Bro, nimelia. So deep down
Sasa nikuulize, ungempatia boli ungefanya nini? Angekuwa kuna boli yako ungefanya nini?
Hakuna kitu angefanya.
si angeza juu.
Inabidi tu azae.
Ona hiyo uko hadi niliuliza mokoro wangu, madhe akaniambia hakuna uko kama hiyo. Hiyo ni kitu yenye tukienda kwa wazee tukiongea, hiyo ni kitu inakuwa solved.
Ngoja, ilikuwa saidia madhe.
Saidia madhe hata si fadhe.
Ah.
Wazazi mnachochisha huku nje.
Na sasa nyinyi mngeamua tu kufight for the love like muamue tu mkae.
Dem.
Mimi hata nashangaa siku hizi mpaka kuna watu mnapelekana introductions.
Lakini pia mapenzi ilikuwa hivyo. Pia mwenyewe ishainifanya nikafika hiyo stage.
Dem alikuwa
Mnafikisha kwa wazazi.
Nikampeleka home, alafu najua sasa the funny part ni I was disappointed.
Azi sasa disappointment ndio inafanya mimi siwezi peleka dem kwa. Sasa ningekuwa napeleka mama yangu wasichana wangapi?
Ona Big Baba, swali kwa Big, wewe unaweza peleka nani? Wewe mwenyewe unapiga ngono right center, middle, wapi uko na huyu black mrefu.
Sasa ndio sasa.
Wewe unaenda kupeleka nani?
By the way niko loyal, niko na dem mmoja.
Mgani?
Niko na dem mmoja, anajijua.
Mgani?
Niko na dem mmoja.
Sema jina.
Sema jina.
Ah, kamera ndio hii.
Mama, si unajijua?
Sema jina. Sema jina.
Nataka ndio muinvestigate msikie ati tuko ukoo moja.
Kijana. Kijana ni ngono tu, utapiga.
Ah.
So, hey, let me ask you this question. Mmekuwa kwa ile situation like you guys haujui, like the person you're dating haujui ni your sister.
Niambie.
So maybe mzae alienda akacheza nje. Alafu sasa this your sister. So umepatana na yeye maybe kwenye tuseme ni place kama Nairobi. Umepatana na yeye huku hivi Kakamega. John kuja nini kuleta Kakamega kusoma. Si ndio? So umepatana na that girl, then it happens like you are into her, si ndio? After hapo mmeapproach nini na nini, mmeanza kudate date hivi. So nyinyi mmedate like, lakini bado hamjakulana. Mko ile point like wacha
Mbona mna date na mkulani kwanza first point?
Mbona mkulana?
Mbona mna date na mkulani?
Unajua ile story nilikuwa nataka kumuuliza, ashasema ati hamjakulana.
Mnafanya nini?
Mna practice celibacy. So you guys
Seli na nini? Mbona mna date?
Celibacy na dem hujakula.
Mbona mna date?
Unaona ukidate?
so ukidate mtu maisha inafaa date ni
Bwana ona.
Ah, unafaa ukule kwanza ndio mwanze kupractice celibacy.
Big Baba, Big Baba, Big Baba sikia.
Hata celibacy kweli.
Ona mimi nimekukatia leo, kesho ni pay. Labda hujui kuseti, naendelea na wewe nini?
amekukatia leo, kesho mpe.
Bana.
Ona, how do you see about that? Do you think mnafaa ukipatana na mtu inafaa huyo mtu mwanze kudate kwanza ama mnakulana kwanza ndio mwanze kudate? Unaonaje?
Si mna date kwanza,
Mna date
For how long?
Sasa tukidate, ngoja, tukidate.
Ngoja.
mnajuana kwanza na mtu hawezi na kitu kama one month.
Okay, how long? How long? One month hujanipea ngono.
One month. Wewe imagine your one month.
Bwana acha ujinga.
Alafu after your one month ukuje upate sina Sina game.
Game.
Si tunaachana.
Acha game.
Sitakuwa tumewesta, nimeinvest.
Tuachane na umeniwaste one month umeniwestia, ningepata msichana
Tunaachana.
Nimeinvest.
mwingine nikijua ni wewe.
Si tunajuana.
Juana nini? Msichana bwana.
Tunajuana after ngono.
Eh.
Ona, ona.
Pia hiyo ngono ni kujuana, tunajuana.
Umedate dem one month, unaenda anaenda ati na kusetia dogi, msichana anaweka mgongo juu hivi. Ona bwana.
Protractor natembea na nyundo.
Mwache ujinga.
Utakuja hiyo mgongo.
Mimi naye ni hiyo. Tunamaliza tu siku 3 kwa umekuja kwangu nijue venye una perform bwana.
Aha.
Eh.
So before tuendelee,
Eh.
Eh.
sasa wewe tuseme unaweza prefer a guy mwenye anakupatia do na ana game ama msee mwenye ako na game lakini hana do. Utasettle na wapi?
Mimi nataka do.
Unataka do?
Hautaki game.
Eh.
Hautaki game?
Simuniulize hata mimi hiyo swali.
Nataka do.
Ehe. Sasa wewe unataka dem anakuspoil ama dem ako na mechi, ako na game, wacha tuseme game.
Eh. Eh. Ndio maana ni spoiler mwenye ako na game bwana, mimi ni mwanaume.
Ah. Ah.
Mwenye ako na pesa si bora mimi naweza kuwa na bibi mahali.
Aha.
Sawa.
Akili mtu wangu.
Eh, eh.
Ona, si niko na bibi mahali, huyu sasa ni wangu huyu.
Aha.
Pesa nitachukua huko. Siwezi
Ah, mko tu
Eh,
wacha.
loyal bana. Msichana kwetu na zote bana.
kweli.
Msichana ujuaje kuperform.
Eh, lakini ona,
Unasema
Utawatch ngwati.
si mahali.
unasema wajui.
Utawatch ngwati.
Eh, revise before kuja job we revise tu.
Utawatch ngwati.
Ushaikuwa na
Pitia tu
Msichana
bestie bestie bibi?
experience.
ananguruma kaa simba bana na mo.
Sikia, ashaikuwa na bestie bestie.
Ashakuwa na best best.
So bestie bestie mlikuwa mnaokoleana ama how was that relationship?
Ah, sisi tuna mabeshte.
Best.
Mabeshte tu.
Eh.
Mnaweza kuwa tu best na boy hadi na
Hakuna kwa
Na mkulani. Kwani lazima mkulani?
Ona.
ana huyo best, niko na swali, huyo best anaweza kuja kitu kama sleepover, mna watch movie.
Hajawahi kuja sleepover.
Amjeje.
Okay, lakini unaweza wewe mind.
Ona, Faith.
Mimi siwezi enda kwake.
Faith.
Lakini yeye anaweza kuja kwako.
Lakini akikuja kwa
Ona, mwache kufanya, mwache.
Hapana, hawezi kuja kwangu.
Tulia kwanza. Eh?
Mbona akuje kwangu?
As in, sasa sisi ni best, sisi tujiite marafiki, usiniite best.
Tunakutana. Tuna
Ona nyinyi watu mnajuana, tufanye aje? Acha nikuwe best na wewe.
yeah.
Msiseme na nguvu, acha tujaribu. Tunakuja, unakuja kwangu, tunakaa mpaka saa 5 na kurudisha.
By the way, ni rada safi.
Kama movie session hivi.
Tujaribu.
Hadi mimi huwa na prefer.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Mna watch Oval ama
Yeah. Mna watch
Eh, kuna 360, kuna hiyo movie
Submission.
Fatal Seduction, Fatal
365 days, tunawatch, tuna chill
Tuna watch
Seduction.
tu.
kidogo. As in hatufanyi kitu mbaya, tuna watch tu movie.
Sivyo?
Tunatafuta hiyo siku kwanza popcorn. Unaona aje?
Ah, popcorn wewe.
Ona, lakini Caspian, kuna kitu mimi nataka kusema.
Ah, Netflix and chill. Huh?
Inaifikie wazazi. Ona, kamera inikaribie tu, inaifikie tu wazazi. Kuna hiyo part ya dem na dressing code. Nilikuwa nataka kusema hivi bana. Unaona hiyo generation yenu? Mabe, hiyo generation yenu ilipita. Hii ni generation yetu.
Eh.
Hivyo venye mlikuwa mnakaa chini mnasema tumtaka huyu dem juu amefunga leso, juu anajua kuenda kutenya na kukuja na kuni mingi na kuenda maji. Hiyo ilipita. Mimi nikikuwa mkubwa nilikuwa na test ya dem nikisema nataka dem mwenye anajua kuvaa hivi.
Dem amebeba.
Eh, anakaa hivi. Ona nikikuja na dem akikuvalia jean short, eh? Jean short nafika hapa hivi. Huyu ni bibi yangu, huyu si bibi yako. Wewe kubali bwana.
Lakini wewe umesema hivyo tu bro.
Ona.
Wewe unaweza imagine demu yako amevaa hivi.
Si.
Eh, nani sema
Ameenda kwa mzee wako na
Ameenda kuona kwa mzae.
Wewe mbaya kumbao na bibi yangu ama shida yake ni?
Sasa nini mbona bibi yako akuje kama amevaa hivyo?
Kia, ambie pia bibi yake avae hivyo.
Eh.
Si pia ako na bibi.
Okay, usikie, kuna instances nyingi zenye unasikia ati buda ya mzee amekuwa anakula
Hakuna bwana.
Eh, ukweli.
demu ya mzee. Shida ni moja, shida inatokea, usikie, shida inatokea penye huyu amesema hataki game, anataka ganji, sawa?
Bro, demu ndo ho.
Inapata wewe hiyo time hauna hiyo ganji. Lakini mzae ako yeye. Wewe umepeleka bibi gala amepiga miniskirt yake.
Imefika tu hapo akina hivi.
Yeah, amekuja na budako kwa na masharafu wewe hauna.
So unaona hapo hivyo.
Na ako na ganji. Wewe maji jamaa ako na side bus na ako na pesa.
Hapo shida ni demu ni ho. Mimi na unaona kama
Hakuna msichana si ho.
Eh.
wako ndugu yangu.
Hakuna msichana si ho, naisema mbele ya kamera.
Wako. Wako.
Hakuna dem si ho.
Ah, sasa ndio nakwambia unaona dem.
Every girl is after something.
Sasa wangu ako after me, ako after kunipenda.
Hiyo ni ho. Eh.
Unaona? Ndio maana ndio mimi sinakwambia hivi, unaona?
Unaona anavalia sketi anaenda kwa mzae.
Mzae like odem akikuja kwako, wewe angalia kama ni sawa, hiyo ni siku alivaa dera.
Basa vae dera kenda kwa mzae.
Sasa kuna hii siku alivaa skirt. Unaona? Akikuja kwa mzae, mzae we, huu ni shemeji, huu ni mtoto wa bibi ya mtoto wako.
Sasa ni mtoto wako.
Eh, acha kumbao, ukitaka kumbao ona bibi yako wewe pia.
But wanasemanga heshima si utumwa.
Unaona?
Eh.
So pia dem inafaa you need
Vaa tu vizuri.
Uvae tu vizuri.
to look presentable. Wacha nikwambie, au dem unaona?
Fanyaje tukitoka
So
Unaona?
tukienda mahali pengine na wewe, vaa venye unataka.
Hawezi niambia dem anavaa kama anaenda club.
Mimi ni amapi ukivaa hivyo, lakini mbele ya mzae wangu vaa basi, vaa tu hata basi
Unajua? Vaa presentable.
Vaa decent.
kama.
bwana.
Ndio hiyo. Unaona nini hii kidi? Hawezi niambia dem venye anaenda kuona maybe kama ampeleka kuserve mzae wako. Unataka dem akuwa amevaa mini. Hiyo ni nguo ya kwenda club. Na unajua wasichana wengi wanavaanga hizo nguo revealing kwa sababu wakienda club wanakuanga na aim huko.
Achana na hiyo. Achana na hiyo, kuna
Si hata
Si ni kweli?
dress fulani iko na slit inafika hapa.
club. Si hata club.
Hii inaitwa Maxi skirt, acha nikumange.
Wow!
Ah, Ona.
Hata kama wewe ni mzae, msichana dem, mtoto dem wa mtoto wako amekuja kama amevaa ya utambao.
Ona. Sikia. Sikia.
Utambao mzee.
Kuna nilikuwa natembea na mama, so juzi tu tumetoka tunaenda kushika sukuma hapo hivyo jana comrade.
Hata nyinyi mnakulanga sukuma.
Kishikana mikono, kwani ukulangi?
So tulie. Ukijana jifanyangu unatesa social media ndani uko na pesa.
Social media ina pesa.
So mimi ndio natembea na mama bana, kuna tu msichana ako na mapaja nyeupe, alafu amevaa maxi skirt. Sikatai ni mrefu inafika hapa.
Huyu msichana Mwarabu.
Slit na imefika hapa hivi. Nakwambia macho na iko tu hapo, hata ujaribu kutingiza ni hapo tu.
Lakini uko na mama, mbona unaangalia zingine?
Wewe wewe wewe.
Hapo.
Msichana ni light skin. Alafu amechora tattoo.
Huyu jamaa hajasikia, buba hajasikia pati ya rangi ni kama.
Alafu slit imechapa hapa. Utachizi hata
Wewe tangu upate demu wa Kakamega kuna matako kidogo ndio kujifanya huwezi angalia mademu kwa barabara.
mimi niko loyal.
Type shit, type shit, type shit.
Ai. Ba, mimi ezi.
Mnataka kunipeana.
Nitaangalia, nitaangalia. Wa.
Lakini msinipeane. Lakini tulikuwa kwa hiyo part yenye sasa ukikuja upate mtu alafu kuja ujue ni sister yako.
Tutakupeana.
Time unampeleka kwa introduction. Alafu unasikia this your sister. Ama wakati umekaa tu na huyo dem then unaanza kumuuliza, "Tell me about your family." Anakuambia he had a dad. Alafu akaachana na mama yake, alafu nakuja unajua she's your blood sister. What will you do?
Ah, mimi si hataoana lakini.
Lakini uzuri hamkuwa mmefanya ngono.
Ah, mtu amko amefanya ngono.
Lakini ngono nani sio?
Kama hatukuwa tumefanya, lakini though iwako kwangu, kama hatukuwa tumefanya ngono, ndawacha.
Si nikwambia
Lakini kama nilikuwa nimemark tena,
Lakini mimi ona Big Baba, mimi kumani mimi utanipea tu kwanza ndo niendelee.
So utadinya sister yako.
makosa ni yangu.
Unasema makosa ni ya wazazi.
Mimi nionje.
Eti wewe?
Sister yangu ni mtu nimegrow na yeye.
Eh, si ni hivyo.
Eh.
Mimi ni mtu nimemjua after nimekuwa mtu mkubwa.
Mi hata ikuwe dem tu fulani mzae alikuja akaadopt akakaa naye kijani, ndamchukulia kwa sister yangu. Msichana amekuwa akizurura zurura huko nje alafu akuja waniambia sister yangu, hiyo ni
Eh.
So, wacha niulize Faith this one.
yenu jiwekee.
So Faith, wewe unaweza date na mtu, will you date with someone for maybe 3 ama let's say 6 months, si ndio? Alafu after hapo mmekaa hiyo, mmekaa hapo hivyo.
Sasa kuna example ya kudate.
Eh? Alafu mjakuwa mkikulana or having something.
Ai, aje.
What wewe unaonaje?
Au tulia, tulia, acha jamaa ongee tu.
Unaona aje? Wewe utaona aje you as a lady?
Ati kama tukulani. Si, lazima tukulane.
Eh. Kwanza hata 6 months mnatafuta nini?
6 months at least.
Kwani mnadu?
Si, eh?
Si ungedate
Unasema?
Ona.
muite tu best ya tu rafiki unakutana naye kwa barabara.
Issue yangu sio hiyo hata. Saa 2 usiku na ngano na mtext "Hi babe", alafu next conversation mnaongelea nini? Bana, mimi ndio kuambia wana see you naked.
Hizo ndo zile relationship dem anakwambianga.
Kuja hapa bana.
Sikia, hizo ndo relationship dem anakwambianga ikifika saa 4 atakulala.
Acha wewe.
Kwa nini? Wewe umemwambia uone ati wewe unataka tu sijui celibacy. Anakuja ananiambia manze niko na boy lakini ni kama yuko idhaa. Wewe unadhani ni yeye yuko idhaa, kumbe labda pia anadhani wewe uko idhaa.
Na unaona kufikia kwa hiyo point, nataka kuuliza udem swali. Hii part nayo mtanisaidia. Ona. Kuna time huku unaweza taka mechi kwa boy na unaogopa kumuuliza.
Hey, mi ikiwa boy wangu na unaweza mwambia.
Tuongele achana na boy wako.
Unaweza mwambia?
Wachana boy wako.
Aha, okay.
Kuna ile umemark
Okay. Unaweza tembea tu mahali uone unasema useme okay, mi unaona sisi vijana, mimi nikitembea huku nje naweza ambia Casper, unaona huyo dem, mimi natamani kukula huyu.
Eh, mimi nataka tu nimdinye nimwache.
Wewe unaweza tembea kwa barabara na useme tu boy na yake nipea wa.
Mi sijawahi kuwa na hiyo experience.
Ah, shida yenu wasichana.
Hujai kuwa na hiyo experience.
hujakutana, kwani unakutana na
Sasa shida
Hapana,
kina nani?
Wewe
sijawahi kuwa na hiyo
inakuanga mbaya, unaona?
huku mainiona.
experience.
Inakuanga
Inafaa nianze kupaka mafuta mafuta hivi kwa kifua nikitembea.
unasikia? Inakuanga vibaya.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Dem amemark boy. So time anaenda ameambia boy, alafu unapata boy amekuwa underperform.
Hapo.
Lakini sasa
Dem ndiye amemark boy, alafu anaenda kupea boy mzigo, boy ana underperform.
unajua,
Wewe
lakini wewe kama umemakiwa na unajua nini ina performance ukata image.
kula tu blue pill, enda perform, rudi nyumbani.
Sasa huyo amepotea.
Lakini unajua,
Bure utakufa.
Ona.
okay, kwa demu JD, kwa demu JD ishi. Hiyo fact ya underperforming haijai nimekia sense. Ndio maana toa mzigo. Lakini pia ina depend dem gani. Kwani unakula kila kitu?
Dem naye anaweza kupekwa. Acha tutoke hapo hivyo.
Eh.
Ni mbaya huku nje lakini kuna wasichana huku nje. Ni mbaya, usijaribu.
Mia Khalifa.
Una feel bro code kwa point gani?
Bro.
Bro code. Mimi naweza define bro code ile like your boys wako anaweza kuwa ana cheat kwa manzi na unajua manzi yake lakini huwezi ambia huyo manzi, like you just need to keep bro code.
Hapana.
Ingine ni ile ya kuokoleana, ile like bro unamsafishia rada. Mimi mtu kama wewe ukikuja uniambie bana niko na rada hivi na hivi, nitakusafishia.
In short, bro code ni trying to create a good relationship ya wewe na muri wako.
Relationship. That's true.
Sasa
As in, Hakuna kusnitch. Wenye umesema utasnitch. Hakuna kusnitch.
So huyu hawezi kuwa bro.
Hakuna kuchomeana. As in, sijui ati una diamonds. Si ukawa una diamonds yangu, wewe kama uniambie una diamonds yangu, mimi nijue kama nitakusongea.
Takupiga hedi.
Mimi nakusongea. Kama uko idhaa sana mimi nitakusongea.
Wa, umeopen up.
Haina haja tuvurugane na moro juu ya wanawake bana. Species za wanawake ni 3 times more than wanaume. They are many.
Yeah, that's why nasikia wanaume hawezi kosana juu ya dem.
But mimi na feelingi hizi zingine wanga tuna estimate tu, tunajifurahisha juu tuko mbogi.
Unakosana wapi?
Mimi na feelingi bro code ni ule msee mwenye, yo bro, niko hapa super, imenikatia na 450 hebu
Bro code na pesa.
Mimi na feel hiyo ndo, si mimi ndo definition yangu.
Lakini mimi kama mori wangu amekwama mahali mimi naweza muokolea if niko capable.
Eh. Mimi na feel hiyo ndo bro.
Imagine sasa mimi naweza kuokolea mori wangu boys than kuokolea manzi.
Sasa shida
No, unaona hiyo part mimi.
hiyo ni ukweli. Lakini sasa unajua shida ni gani?
Si manzi yangu, as in kuokolea manzi morio.
Dem. Okay. Unajua sasa shida inakuanga ni gani? Unajua kuna ule jamaa, ushai notice kuna jamaa anakupigianga simu kama uko broke. Anakuambia woza Caspian niki hapo, lakini wakati
Sasa hiyo ni different. Hiyo ni different.
Ah, hiyo ni kudepend tu kwa mtu.
As in kwani anakuomba kila siku?
Kuna mtu naye akiamua kukuomba kila siku anakuambia tu wewe analia shida.
Sasa huyo yake sio bro code.
Ona huyo aende tu mjengo. Mimi naongelea wase wenye huyu mse mwenye hata ubongangi naye mostly, unanipata? Labda mkibonga naye after kitu kama siku 3 hivi, yo uko wapi? Niko place fulani. Ah, ni saa acha niingie place fulani tutapatana. Nacheki.
Yeah.
Mnabonga tu, sio sana, sio kila time uko DM yake, hey twende hivi, twende hivi. Mimi naongelea ule mse mwenye ukume eh?
Kwani wanaume mko DM za wanaume?
Si naongelea.
Lakini unaona point yenye anasema nimeielewa.
Like najaribu kuongelea yenye msichana.
Unajua hauongeangi na mtu.
Eh.
Alafu all of a sudden huyu jamaa akikuwa na shida ndiye anakutafuta hiyo.
Ama ni ule mtu anaweza tulia pia, unasikia anapiga simu, uko wapi? Wewe tafuta hiyo transport kuja place fulani tunalewa. Unanipata?
Hiyo ni bro code.
Sasa ndio hiyo tunaongelea.
Sasa hiyo iko sawa.
Eh.
Lakini avoid wa marafiki wanakuitia pombe. Unajua marafiki wanakuitia pombe ni wabaya.
Ah, hiyo ulikuwa unataka kama ananitia nini?
Mbona kama ananitia nini?
Unataka kama
Anakuambia bana
Kinembe.
okay, wewe unataka kama anakuitia nini?
nini? Ananiambia bana leo tuko na form.
Form gani?
Form ya nini?
Tokea ile tu kwenda kujibamba, twende
SDA.
Kujibamba nini?
Mnaenda wanaume wawili mnaenda swimo.
Ai.
sina shiko na mashori.
Sasa hiyo si bro, kwa nini muongeza wasichana ndani?
Shiko na mashori.
Sisi tunaongelea wanaume.
Tunaongelea wanaume. Tukisema tunaenda kulewa hata usibebe
Wewe shida.
Maybe twende game, maybe twende
msichana.
Bwana.
PS.
Mimi naongelea bwana, wewe niitie pombe tulewe.
So umekuja fiti.
Acha story mingi.
Wacha tuulize huyu dem swali sasa. Will you allow your best friend akuwe a friend to someone you're dating?
Mm.
You will allow?
Hello.
Wa. Wewe, nilikuwa ni
Hello.
14 supu.
Eh.
Mimi napenda hiyo.
mimi
Si naweza.
Ushaigongewa?
Anaweza kuacha.
Sijawahi gongewa.
Oh, so you wait, tuseme your friends are genuine.
Sema tu hujaijua unagongewa. The man is slick.
Hapana.
mimi naona mimi naye ifikie mpoa wangu. My dear girl, my love, someone I've met. Usijaribu kuwa rafiki na beshte yangu. Usijaribu, ona. Wa, better tu uende kwake. Usijaribu. For real. Ai. Like nimekaa tu hivi ati naanza kuambia unajua Caspian aliniambia hivi na kupigia story unaniambia tunajua, unajua nini? Ulijulia wapi? Mliongea naye saa ngapi? Like hiyo part mimi na kawe ni demu. Kaa tu kwa lane yako. Alafu beshte yangu bwana, toka karibu na manzi yangu. Utaharibu rafiki bwana, utaharibu rafiki. Ona, tutembee huko nje au kuna unajua kuna dem utapata tuna flirt na yeye nini nini tunacheza cheza na yeye. Wewe kaa karibu na huyo, hata ukitaka nikitoka wewe enda gonga. But manzi yangu bwana, hata nikikutuma nikwambie oya, chukua jako ika hapo hivyo juu. Wewe fika hapo ambia nimetumwa jacket. Wakupe toka bwana, unafanya nini? Mnaongea story mingi nini ati nimemwacha?
Si tunapata amepika chai tunakunywa.
Gani bro, gani?
Sasa nikuulize hii swali.
Ehe.
Tuseme me and your girlfriend si ni mabeshte, si ndio?
Eh. Nyinyi si mabeshte, sema tu example.
So oh, exactly.
Nyinyi si mabeshte.
Sawa, tuseme mimi na yeye ni ma friend, si ndio? Alafu ika happen like nimemuita siku moja like I'm bored, nikamwambia, "Can you come over? Let us Netflix and chill."
Eh? Eh? Na demu ya Morio?
Sijui.
Dem ya moyo.
Okay, ni sawa, iko tu poa but nisijue.
Hapana bwana.
Nisijue.
Is that bad?
We imagine chukua hii sina.
Mimi manzi yangu ameitwa Netflix and chill na Morio. Enda tu ulale huko wish.
Mimi usikam tena.
Usirudi.
We imagine.
Kwani mnaweza lala tu you guys, hakuna kitu mmefanya?
Netflix and tudum mshajifunika duvet.
Ona, si unaweza lala tu na boy.
Mi siwezi lala na boy.
Eh, nafaa.
Hawezi lala na boy?
Mbona nilale na
Ona, we nataka
Ah, as in tuna watch tu movie.
Movie.
wewe ona umefikia part ya ngono
hakuna kitu
Na niko na
unaanza kupunguza sauti.
hakuna kitu.
Unaona mimi nasemanga ile part, kuna ile part yenye we imagine Big Baba, si ndio? We okay, manzi yako akucheat, si ni sawa? But mimi nimemwambia kama kwangu tutulie kidogo. Unanipata? Wewe chukulia tu hii point, hata mimi simdai. Unaona?
Then ulikuwa unatembea tu, hata hukuwa na plan za kuja kwangu. Unatembea tu abrupt. Unakuja unapata mimi na manzi yako tumekaa kwa nyumba.
Anadu.
So hiyo ndio point mimi nakwambia. Huyu boy anasema ati ni normal. Normal nini?
Unajua I think watu kama nyinyi ni wenye mmekaa kwa ile environment ya ina mademu wengi.
Naingia hapo na kukanyaga kiatu ya uso na naenda.
Sema, nataka useme watu kaa nyinyi mko na village mentality.
Well, mentality
Alafu sasa wewe kama upate manzi yako kwangu.
Eh, ndio tuone hiyo village mentality.
Eh, ndio tuone hiyo village mentality kama inawaka.
Hapo na itasumbua.
Alafu ni hivyo tu, as in tuliumbwa tu tukue jealous.
Itasumbua.
Eh, manzi yangu na tena najifanya hata ni kama sijakuona na goti ya mori woza kobia na kutrace masaa zake na natoka nikata sijui manzi.
Uko na mama kumbe.
Alafu hii part ya anaitwa aje?
Hivyo.
Comrade, naona ma comrade tukidate. Dem, kawe ni comrade na tuna date na wewe, ukikuja kwangu tumelala na wewe. Asubuhi kama sijakwambia osha vyombo, usitoke nje kuosha vyombo.
Ah, oshe tu bwana.
Ona, wewe sisikie.
Kwani mnakula vitu gani nyutaki ionekane?
Ona.
Aoshe tu vyombo bwana.
Ona, kuna kuosha vyombo ndani ya nyumba, alafu kuna ile yenye unaenda kutumia tap ya nje yenye kila mtu wako. Like before, si utulie.
Kwani unakula nani?
Nikikwambia umekuja kwangu, tushamaliza na usiku imeisha. Kama sijakwambia, unajua kuna ile naweza amka na niseme mama, unaona hiyo tap ya nje, osha vyombo hapo. Hiyo iko fiti, but kama sijakwambia tulia tu bana.
Wacha
Amu wache hiyo vyombo hapo.
tuende tu direct. Ndio hiyo. Si umesema kudate ama one night stand? Ile tu ya kuomba mechi.
Eh, one night.
Tuseme tu ni one night.
One night.
Haya, one night eh.
Kuokoleana.
Umeona one night.
Mimi ni sio amesema ana
Sasa imagine, imagine. Usikie. Amesema kudate.
Sikia, sikia, sikia.
date, ana date.
Amesema
Ni campus bana.
Ah, as in ni example, anatoa example tu.
Vitu tu za campus hii.
Oh.
Sasa wewe imagine sasa ndio hiyo Fei amekaa.
Huyu dem anakaa poa. Ona, si ndio maana nimesema sikia.
Ndio hiyo. Sasa ina depend unakula nani.
Sikia, hujapata point. Nilisema kama sijakwambia. Huyu namwambia kwanza, namwambia mama.
Ah, mimi hata usimwambii.
Unaona hiyo night dress yako?
Ndaosha tu mimi mwenyewe.
Enda nayo nje.
Unaona huyu jamaa? Hao ndio wale wa show off. Unaona?
Eh.
Ala, wewe lazima ushow off bwana.
Hao wale wa show off.
Wewe unakula ni mwewe.
Manzi, una show off manzi.
Unakula mwewe.
Sawa, wewe kataa kushow off. Mimi naenda onyesha kitu na roll.
Hey.
Onyesha.
Mjue natembea na gari kubwa.
Unakula mwewe.
Ukitembea huko nje mnasema eh.
Tembea na manzi kama umemshika mkono, si ati tembea hapo mbele niko nyuma yako.
Eh? Unashika sasa buda, hiyo ndio kitu mimi siwezi. Sasa mimi
Mimi naweza. Juu mimi niko loyal, manzi yangu anajua.
Eh.
Sawa, ni sawa, ona, ni sawa. Ona kamera kata huyu jamaa hivyo part yenye ameongea hiyo.
I'm sorry.
Ni sawa pia kama uko loyal ni poa.
But every man is loyal. So ina depend venye pia dem anamwona.
Uongo.
Every man is loyal, every man is a cheater.
Uongo.
It all depends on the woman.
Eh.
The woman. So wewe kama mwanaume wako fiti, wewe mwanaume wako
Ah.
Show me a reason to cheat.
yeah.
Wala nitakuvunja roho.
Lakini mimi na feelingi ukiwa na dem na mna date. Dem wako inafaa kuwa understanding ile fact ya as long as una mwangu unamuonesha kwa mbogi, like unaweza gotea yeye useme huyu ndo mama, hadi ukiwa na family member mgotee useme huyu ni mama. Bana hata kisikia uko na dem huko nje atulie ama azue tu kidogo.
Hiyo ndio hiyo unajaribu kupromote malaya.
Si promote malaya juu tell me why like
Kama umeona umemintroduce kwa wazazi na bado uko na dem mwingine.
Mimi kitu najua
huwezi niambia utaishi hizo miaka yote na msichana mmoja na umekutana na msichana hapa hivi signature, msichana anatingiza matako hujakatia.
sikia tako.
Ona.
Haya, temu ngoja basi.
Acha nikwambie.
Dem wa club. Dem kutana na club. Dem amekuonyesha yeye ni tanka na kunywa kofiti. Na ule msichana, ule dem wa praise and worship.
Mimi naye siwezi kudanganya.
Maombi mbele.
Sikudanganyi. Unaona dem nilikwambia niliacha. Baba yake ni pastor, mama yake ni pastor. Sitaki. Nataka tu hawa ba. For real.
Sasa mimi kenye naweza waambia, sherehe tunapiga nao wote, hiyo ni word of the day.
I swear. Ah.
Sherehe tunapiga nao wote, lakini hakuna kuoa mlevi.
Mimi na aizi.
Si.
Na wa
Unaona mimi?
No aje.
mlevi, lakini hazina sikuwa anakunywa pombe mingi kunishinda.
Ndio nilisema.
Eh.
Ati anakunywa pombe mpaka analala kwa mtaro.
Mi bora nisikize.
Sikia, unajua ikifika ile part ya kuoa, you need to think like this woman kama atakuwa a good example to your children, si ndio?
Mimi na siwezi oa mtoto wa kanisa. Aizi.
Hawezi taka kuoa mtu mwenye yeye anaonyesha good
Caspian unadanganya
Kasi
example.
bwana.
Unaona?
anashakimbia mpaka kwa children.
Caspian unadanganya. Unaona?
Mimi nikidate mtu naona future bro.
Caspian, acha nikwambie.
Sasa
Haya, wangapi umemanage your future?
Acha nikuulize Caspian, uko na ex ama huna?
shida ina niko nao.
Acha nikuulize, wewe mwenye ukimkatia, si ulikuwa unajua utaishi naye? Mumeachana ama hapana?
Bado tumewachana.
Sasa watoto mlikuwa mnataka kupata wako wapi?
All girls are the same.
Bwana, ona, acha upuzi, hiyo ni mafikira yako. Utaachana na huyo dem mwenye unafikiri utazaa naye, utapata mwingine.
Unajua sasa shida hii akili ya Caspian ni juu ya kusikiza wimbo anasikizana.
Umefika tu kwa kijana, kijana kwa tuna ngoma za soro, shida yako nini?
James Arthur.
Shida yako ni
Jamani. Si ni hiyo tu music taste.
Unasikiza?
Unataka nisikize Stoner House na niko juu ya
We were just kids when we fell in love. Na uko campus kid ulikuwa lini?
I'm still a kid. Still a young man. Unaona? So unasikiza kitu inakubamba. Sasa nyinyi ndio wale mnasikianga nyinyi hata unakuanga romantic aje kwa manzi yako?
Mimi anajua game yangu. Hands on skills.
Unaguza ukionja
Ukishika hivi kidogo ashatetemeka. Unataka kumuimbia? Ukimwimbia atakuwaoni.
Lakini kila mtu asikize tu ngoma.
Ona, mimi Na feel wewe nikuulize swali.
Kila mtu asikize ngoma inambamba.
Wewe ni